Jitahidi tena kusogea, ndugu yangu. Haleluya! Ipo siku Mungu atagusa ikina.
Wasalimu katika jina la Yesu, wapendwa watazamaji wa Fire Ministries TV, mnakaribishwa mara tena kuipokea kipindi chenu kipendelevu, Nguvu za Wokovu, kipindi ambacho kinapeperushwa kwenyu kila siku. Na basi leo tena tunakuwa pamoja na nyinyi kabisa mnamo tu namna ya kuwapeperushia mambo mazuri mazuri. Basi kama vile kabisa unavyogundua ya kuwa mada hii siyachambui mimi peke yangu, nakuwa na wandugu kabisa ambao tutakuwa tukiyachambua mambo matamu matamu. Na basi moja kwa moja mtumishi wa Mungu Debora Mpango, amjambo na karibu.
Asante sana na nimekaribia.
Kwanza tuseme kabisa leo tunaona una kicheko mdomoni na inasema kwa kuwa wakati ambapo kabisa unamwona mtu yani anafurahi, yani pana kitu, hatujui nini kipya kwa ng'ambo yako binafsi.
Ninafurahi kwa sababu nimeona tena siku mpya tena, ndiko linasema furahini katika Bwana siku zote.
Kabisa.
Tena Bwana anasema furahini, ndio maana nafurahi.
Asante sana kabisa. Yani tunasema kabisa asante. Pia kwa ng'ambo lingine tuseme yani kwa leo kabisa umevaa vizuri mtumishi wa Mungu George.
Na tunavaa vizuri kwa utukufu wa Mungu.
Kwanza tukukaribishe tena mnamo kipindi chetu cha leo.
Amina, nashukuru Mungu.
Nini kipya kwa ng'ambo yako?
Nimeona pia siku mpya.
Mpendwa msikilizaji, yani mpendwa mtazamaji kabisa, ni furaha kubwa kuona kabisa unakuwa chonjo ya televisheni ya kwako. Ni furaha kubwa kabisa unakuwa chonjo ya simu ya kwako, kwa sababu kabisa tunakuwa online kwenye Facebook, tunakuwa pia kwenye YouTube na inakuwa kabisa ikitufurahisha sana. Basi mimi ni Anthony Bafunyimbaka, nakuwa kwa utangazaji, ufundi wake Charles Bahiro akisaidiwa pia na ndugu Delphin. Basi moja kwa moja mada kabisa ambayo tutakuwa tukizungumzia leo, mada ambayo inakuwa inasema kinachozuia maombi yako isitimilike. Yani tuseme mtumishi wa Mungu Debora, mjambo tena na karibu.
Asante sana na tunashukuru. Kinachozuia maombi ya mtu isitimilike ni uhusiano wa mtu na Mungu vile ulivyo. Uhusiano wako kakuwa mbaya na Mungu, maombi yako haitatimilika. Uhusiano wako kakuwa bora na Mungu, yaani maombi yako yanatimilika. Kama uhusiano haiko bora na Mungu, yaani ni dhambi. Dhambi tu ndio inakuwa natutenga na Mungu na kufanya uhusiano wetu usiwe bora na Mungu.
Na kabla kabisa hatujachambua mambo mengine, yani tutaka kwanza kufahamu kabisa Nguvu za Wokovu ni kipindi ambacho kinalenga watu wote, na kipindi kabisa hiki nafahamu ya kuwa kabisa mnamo watu ambao wanakuwa wakitufuatilia, wengine hawajui maombi nini. Yani kwa ng'ambo yako binafsi maombi nini?
Maombi tulisema ni miguu inayotufikisha karibu na Mungu. Maombi ni nguvu zinazotusaidia kwa kumfikia Mungu haraka ili tupate kuonana na yeye. Sio maombi.
Utagundua kabisa ya kuwa mnamo mjadala huo huo umetueleza ya kuwa yani kwa ng'ambo lingine maombi ni uhusiano.
Ndiyo.
Na wakati ambapo utasema uhusiano, yani tunagundua ya kuwa tukizungumzia juu ya uhusiano, yani inakubidi kuwe na mtu na mwingine ambaye utawasiliana naye. Sasa hapo tunakuwa kabisa tukiona watu wawili, yani Mungu na mtu. Sasa tuseme Mungu na mtu, namna gani Mungu na mtu wanaongea?
Mungu na mtu anaongea kwa njia ya maombi, na intermediary wa wale watu wawili ni Roho Mtakatifu.
Sasa nini ile hivyo vizuizi, yani vinazuiza maombi ama vinazuiza majibu ya maombi?
Unajua Biblia inasema mwili yetu ni hekalu la Roho, mule ambamo Roho Mtakatifu anakaa.
Ndio.
Kama Roho Mtakatifu hakae kwenye mwili wako ama ndani ya maisha yako, nani anakaa?
Yani kabisa, yani roho wa shetani ndiye anakaa.
Kwa nini utakuwa una maisha ya dhambi ama kuna spirit fulani inakaa ndani yako, baadaye useme utamwomba Mungu? Utamwomba Mungu je? Mungu atakusikiaje? Roho akikaa ndani ya maisha ya mtu anakuwa anatufikishia ile maombi yetu kwa Mungu. Sababu nilikwambia maombi ni miguu inayotusaidia kwa kumfikia Mungu. Kusudi maombi yako ikuwe miguu, lazima uhusiano wako uwe bora na Mungu. Uhusiano wako ukawa bora na Mungu, maanake uko na uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu. Unajua dini nyingine zinakuwa na wale ambao wanawasema wanawaombea watakatifu fulani, wanafikisha maombi, lakini Biblia inasema muombezi wetu wa kwanza ni Roho Mtakatifu. Sijui kama wakati tulikuwa watoto wadogo tunaanza kuamini Yesu, kulikuwa na kitu moja inakuwa kama packet fulani hivi, ilikuwa na mapicha chapa fulani fulani, yaani ukigeuza hivi unaona moyo wa mtu na vitabu.
Naona moyo wa mtu unajaa dhambi, yaani unakutana kwenye moyo wa mtu mnajaa panya, mnakuwa nani kameleon, mnakuwa sijui nguruwe, mnakuwa sijui. Sasa msalaba ukishaingia, yani wokovu ikiingia, sababu msalaba ni alama ya wokovu. Ikishaingia, yani unakutana hizo nyama zote zinatoka nje ya maisha ya mtu. Kunakuja nuru fulani na chapa fulani kama njiwa inakaa kwa maisha ya mtu.
Amen.
Hiyo chapa ama hiyo njiwa inafananishwa na Roho Mtakatifu.
Kabisa.
Yaani kama walionyesha ni kutoka mbinguni, eh? Yeye ndiye iko pale kati ya sisi na Mungu kutufikishia na kumwambia Mungu mtu fulani anahitaji kitu fulani.
Kabisa. Basi sababu kabisa mada ya kwetu inalenga hivyo vitu ambavyo vinazuia yani maombi. Tulitaka kujua hivyo ni vitu gani?
Ni dhambi. Dhambi tu. Hakuna viwili, ni dhambi. Dhambi tu. Najua mtu akiwa mwenye dhambi, maandiko nasema maombi ya wenye dhambi
Ni kelele na mafadhaiko kabisa
ni kelele, tena ni machukizo machoni pa Bwana. Biblia inasema watu wa dhambi waombapo Mungu hatawaangalia, yani wakimuita anageuza uso wake ili asiwatazame, anageuza masikio yake asiwasikilize. Kwa sababu ya nini? Dhambi. Kama Mungu ni mtakatifu, anahitaji wanani wamuite?
Watakatifu, watakatifu.
Anahitaji wanani wamuombe? Watakatifu. Watu wako wanashindwa kuongea kweli ya Mungu, wanafichika kweli, wanaongea civilization kusudi waangalie kama watageuza injili. Injili haiwezi geuzwa. Kama Mungu ameongea acheni dhambi, lazima kuambia watu waache dhambi. Kama Mungu ameambia watu acheni uzinzi, acheni ukahaba, acheni bangi, acheni kulewa, acheni kuwaendea waganga, acheni kupigana, acheni kusemeana uongo, lazima kuambia watu kweli iwapasavyo, ili kwamba watu wapone na maombi yao yapate kibali.
Yaani tusema hivi, sababu kabisa utagundua ya kuwa kinachotufanya sisi, yani kile kitu ambacho kabisa kinachotufanya sisi tuamini ya kwamba maombi imetimilika ni pale ambapo kabisa tutamwona mtu, yani mtu kabisa anaanza kula matunda ya maombi yake. Na pengine kabisa tukupekua kidogo Biblia, neno linatuambia ya kuwa Mungu ni mwingi wa rehema. Sasa pale ambapo mtu atamuomba Mungu rehema na Mungu anamsamehe kisha anamuomba, nini kingine ambacho kinaweza kuwa kama vile kizuizi? Sababu wengine wanaomba rehema ndio, na wanaomba ila maombi hayatimiliki.
Unafanya vizuri, unauliza ulizo nzuri sana, tena jibu iko tayari hapa. Yaani sitakupeleka kushoto na kuume, jibu ni moja.
Ndio.
Unajua kama mtu ni mwenye dhambi na alifanya dhambi, tunasema hivi, ulikuwa kwenye maisha ya dhambi, ukawa mzinzi, ukatia mimba, na wakati ulipotia mimba mtoto akazaliwa, na mtoto alipozaliwa ule mtoto atakuita nani?
Atakuita baba,
Atakuita baba, kwa sababu wewe ni nani?
kwa sababu wewe ndio umemzaa.
Aha, hata ukiokoka hautaitwa baba.
Yani hata uokoke kabisa, yani ubaba unabaki hapo hapo.
Aha, kama kuna binti uliyempenda kakwambia kama na yeye pia anakupenda, alafu kamwambia unataka kumuoa, na baada ya kumwambia kama una mtoto, kisha moyo ukachafuka, akakwambia nimefanya agano na Mungu kwamba sitaolewa na baba sababu mimi si mama. Hiyo dhambi inamgusa nani?
Yani hapo sasa kabisa hiyo dhambi inakugusa wewe tena.
Hiyo dhambi uliyoifanya. Mtoto ni mzuri, lakini tendo uliyoifanya ni mbaya.
Ndio.
Sasa inakugusa ama haikugusi?
Yani hapo inagusa kabisa.
Unajua dhambi unaweza kuzificha hapa, lakini baada ya miaka zitakugusa. Utakiacha hapa ulichokifanya, lakini kule mbele kitakukuta tu. Unafanya ukahaba, tena nitarudilia, unapata malali ya ukimwi na unaokoka na unatubu na Mungu anakuinua na kubariki. Ukimwi utafanya nini?
Ukimwi utabaki hapo.
Mungu amekuchukia sababu ni mwingi wa rehema, atafanya nini?
Mungu, yani Mungu amekupenda sababu umemrudi. Atakusamehe ila ukimwi upo, utabaki hapo.
Lakini ukimwi unafanya nini? Yaani nani atabakia anasumbuka?
Yani ni wewe tu ndio utabaki anasumbuka.
Lakini Mungu amefanya nini?
Amekusamehe
Aha, ndio maana nasema yeye ni mwingi wa nini?
wa rehema.
Wa rehema. Lakini ulichokipata lazima kikusumbue, sababu ni chako mwenyewe ulichokitafuta.
Soma Mezali.
Tunasoma katika kitabu cha Mezali.
Mezali sura yake ya 20 na ngapi? Na 8.
Tunasoma katika kitabu cha Mezali sura yake ya 28 mstari
28 wa 13.
Mstari wa 13 tunasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
Anayeficha dhambi zake hatafanikiwa,
bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Ndiyo maana Mungu ni mwingi wa rehema Lakini anayeziungama na kuziacha atapata rehema.
kabisa.
Ukimwi unatoka, lakini Lakini unapata nini?
Yani ukimwi hautoki, yani unapata tu rehema. Rehema.
Ndio maana Mungu ni mwingi wa rehema na Mungu anawapenda. Mungu anapenda wenye dhambi, lakini hapendi dhambi zao. Jamani, Mungu anapenda wenye dhambi, hapendi tu dhambi zao, lakini anawapenda wenye dhambi. Malengo ya kupenda wenye dhambi ni nini? Ni kwamba waache dhambi na wamgeukie. Siku moja hapa tena nilikuuliza nikakwambia, Antoni, unatoka wapi? Sina unatoka mbali.
Ndio.
Ulikuwa mwenye nini?
Yaani nilikuwa mwenye dhambi.
Yaani Mungu akafanya nini? Akakutafuta.
Ndio.
Na akakuleta zizini.
Ndio.
Na alipokuleta zizini leo wewe ni kondoo ya malisho.
Kabisa.
Yaani unakula humo, unakunywa humo, unacheza humo. Unasahau maisha ya dhambi.
Ndio.
Na sifikirie kwamba unaweza tamani kurudia nyuma.
Yaani kabisa nimekwisha kuwa Timotheo.
Unafurahia nini basi?
Yaani nimefurahia huduma niliyopewa na Bwana.
Asante sana. Ndio maana maisha ya dhambi si mazuri.
Kabisa.
Dhambi ni utumwa. Dhambi ni utumwa. Kwa sababu gani? Inakusukuma kufanya usichokitaka. Hakuna mtumwa mwenye anafanyaka kitu anachokitaka. Kila mtumwa anasukumwa kufanya kitu, hata kile asichokitaka anasukumwa. Ndio maana wale ambao wangali katika maisha ya dhambi, muko watumwa. Kuna watumwa wa pombe, kuna watumwa wa ukahaba, kuna watumwa wa wafumu ama wachawi ama waganga, kuna watumwa wa kutoa tu mamimba, kuna watumwa wa kupigana, kuna watumwa wale ambao hawana upendo, kuna familia zinajaa na utumwa ya mafarakano. Sasa hizo zote zambi, watu wakiomba Mungu hatasikia. Kuna tofauti kati ya baraka na mafanikio. Kuna mtu anaweza fanikiwa lakini hakubarikiwa. Unafanikiwa. Unajua mafanikio ni nini?
Yaani ni hapo kabisa ndipo tutapenda utufafanulie kidogo.
Unaona hii?
Ndio.
Nilikuwa nahitaji ya tablet. Nikafanikiwa kupata nini?
Tablet.
Asante sana. Nikafanikiwa kupata tablet.
Yaani samani hiyo kupewa hiyo tablet hatuwezi kuziita baraka za Mungu.
Hii ni mafanikio kutoka Mungu.
Sababu unakutanaka wengine yani hata wakati ambapo wanaingia makanisani yani wanashuhudia kuwa Mungu amenibariki nyumba, Mungu amenibariki simu.
Hawajui kutofautisha. Nimefanikiwa kupata nyumba kutoka Mungu. Baraka, ulikuwa kwenye dhambi, Mungu kakuokoa Unapoomba hivi, Mungu amekubariki.
kabisa. Yes.
Kusikilika na yeye ukafanikiwa.
Yes.
Yaani baraka zinasukuma mafanikio. Sijui kama unaelewa.
Ndio.
Baraka zinasukuma mafanikio. Na Biblia inasema hivi, miujiza na ishara zitafuatana na waaminio. Hiyo miujiza na ile ishara itafuatana na waaminio. Tunaona ulipookoka ulipata muujiza. Ulipookoka ulipata ishara. Sasa ipi lazima vikufuate sababu uko portere wa baraka.
kabisa, Yes.
Uko portere wa baraka kwa sababu ya ile wokovu.
Amen.
Uko portere wa baraka kwa sababu katika maombi yako na katika ile baraka uko na access ya kuingia kwenye akili ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu kakuwazia. Antoni iko na lazima ya telefone. Antoni iko na lazima ya nyumba. Antoni iko na lazima ya gari. Acha nimfanikishe, nimpe gari. Unajua kwa nini? Baraka haziishi, lakini mafanikio
yanaishi.
Baraka hazifanyi nini?
Hazikwishi.
Lakini mafanikio Yani Kristo njo baraka ya kwanza maisha yetu.
yanaishi. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Kristo njo baraka ya kwanza maisha yetu. Yani tukampeleka Kristo, hata hivi vinavunjika vinaisha, tutabakia na baraka kwa sababu tunapeleka portere wa baraka.
Amen.
Njo tofauti
kabisa. Mpendwa mtazamaji wa kwangu, namba zetu zinabaki hizo hizo 0996587051 0996587051. Basi moja kwa moja, ndugu George, hatujui, yani tumesikia kabisa unachangamka, hatujui nini ambayo nao pia unaweza kuzungumzia kuhusu mada hii.
Nashukuru Mungu sana kwa kupata ile difference kidogo kati ya baraka na mafanikio.
Mafanikio.
Mimi sisiwe kama mama, mafanikio tena ndio prosperité.
Njo prosperité mfrançais.
Yani Kuprospere kabisa.
Maana yake mtu anaweza prospérer na kubarikiwa.
No, yani wamezungumzia kuwa mwenye anaweza prospere, yani hiyo ni lugha la Kimombo. Yani mtu mwenye iko béni ndiye anaprospere, sababu yani kunatanguliza kwanza baraka kisha mafanikio.
Kwetu sisi tuliokoka, sisi ambao tunambeba Kristo, na ndio maana tuko na matumaini hata vikiisha, kesho tutapata tena.
Amen.
Yani wakati ambapo unazungumzia vile, yani niseme hivi, sababu pana wengine ambao wanakuwa ndio matajiri, yani wale ambao kabisa wamefanyikiwa kimaisha, ila hawana Yesu ndani mwao. Hizo tunaweza kuzita nini?
Ni mafanikio. Uangalie vile wanavyotumika na vile wanavyokwenda. Kama waliacha maisha ya watoto bila urizi kuwarizisha Kristo, sababu urizi ya kwanza wazazi wanaoachia watoto wao ni Yesu, ni maandiko, Ni maombi, ni kupenda kanisa.
Amen. Kabisa.
Sasa kama wanafariki hawakuachia watoto wao urizi, baada ya mwaka moja mali na kuaje? Mali waliorizisha watoto wao na kuaje?
Naisha.
Mali walioachia watoto na kuaje? Mtu ambaye hana Kristo ndani yake, kama unakutana mali naisha, unamkutanaga na kuaje?
Yani kabisa nafifia.
Kwa nini?
Kwa sababu hana tena hivi ambavyo Lilikuwa ndani ya vitu.
Tumaini lake lilikuwa ndani ya vitu. Vitu vilipoisha na maisha yake na akili yake kamwambia unaisha.
Tumaini nayo
Lakini si tulio na Kristo tukavunja telefoni saizi, tuko na tumaini baada ya siku 3 tutapata telefoni.
Faraja Amen.
Sababu si kwa nguvu zetu ndio tunapataka, lakini kuna yule anayekaa ndani, anayeona haja ya mioyo yetu hata hatujaomba.
Bali kwa nguvu za Yes. Amen.
Ndio maana tunapaswa kuwa na maombi yenye nguvu, maombi yenye utakaso. Kinachozuia tu maombi ni dhambi.
Kabisa.
Sababu unaweza pata vitu lakini uhusiano wako hauko bora na Mungu.
Kabisa.
Unajua lazima watu wakengeuke sana. Unaweza pata vitu unafikiria uko vizuri na Mungu. Unasikia? Si kusema baraka ni kwamba tupate tu materiel, tusafiri sana, twende huku tufanikiwe hivi. Hapana. Baraka zingine ni kujua siri za ufalme wa mbingu.
Yes.
Ni kujua mahali kule tutakako kwenda.
Kabisa.
Ni kujua mahali ambapo tumeandaliwa.
Yes.
Tumejengewa huko, tutaona jaspi, tutaona dhahabu, tutaona lulu, hizo dhahabu zote, hizo materia zote tutazikutana huko, tutazikutana. Sasa tatizo ni kwamba watu wakafanikiwa hawatie kwenye akili zao kwamba siku moja watakuwa na lazima kumwona Mungu. Baraka zikubwa ni Roho Mtakatifu kukamata nafasi ya kwanza. Sasa tunatafanya dhambi, Roho anatuambia hapana nyinyi.
Kabisa.
Wakati tunataka gusa hiki, Roho anatuambia hapana wewe.
Yes.
Haturuhusiwi kuingia fasi yote. Hata tukiingia fasi, nafasi ile ambayo si nafasi yetu, natoka fundisha vile leo, si nafasi yetu, haturuhusiwi. Jamani, zamiri zetu zitatuambia hii si nafasi yako ya kukaa, au si watu wa kuzoeana nao, sababu ushirika ubaya huharibu tabia njema ya mtu. Unaweza kuwa ulikuwa na tabia nzuri ukashirikiana na mtu mbaya, tabia inaharibika. Sijui kama mlishaona vile.
Ndio.
Sasa Roho Mtakatifu kazi ya kuikala mu maisha yetu ni kutufunulia mazuri na mabaya, ni kutusaidia kutuchungia ile maisha ya zamiri safi.
na mabaya, Yes.
Na kutuambia kwamba Parapanda italia siku fulani na saa fulani, jiwekeni tayari.
Yeah, hallelujah.
Ndio baraka zile. Sasa kama unafanikiwa na uko vide ndani yako, hakuna kitu kinachokukataza kufanya mabaya, utaenda wapi siku za mwisho?
Hakuna tena jenama kabisa.
Ndio maana tunakuwa tunajiprive na vitu ya mingi sana tuli tumpendeze Mungu. Kitu ambacho Mungu hakukwambia ufanye, usikifanye.
Kabisa.
Kitu ambacho Mungu anakuambia fanya, fanya.
Yes.
Unajua kitu kinachoumiza moyo ni kwamba mwanadamu anataka umtabirie tu mazuri. Hata alifanya mabaya anataka umtabirie mazuri. Ijapokuwa hauwezi tabiri amani kwa wakati ambapo uharibifu iko, na huwezi tabiri uharibifu kwa wakati ambao amani iko. Unajua tumaini tulio nao sisi tulio ndani yake Yesu, tumeacha dhambi, tumekataa mambo ya ulimwengu. Baba, tunalipiwa hata muda upite.
Yes.
Tunalipiwa hata wakati unaenda.
Amen.
Unajua kama busiku yetu moja inabadilisha historia ya miaka.
Amen.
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 Usiku moja inatubadilishia historia. Ndio maana zambi zinaua. Zambi zinakuwa zinatusumbua sana kusudi tusione ule ufalme na ule uzima. Najua hakuna kububujika. Najiulizaga mara nyingi wakunywa pombe wanafurahiaga nini wakati napoona wanaona watu saba saba barabarani, wanaona watu nane. Naona mtu anafurahi, anasema mingi, anapiga kelele, anapiga yo. Sasa yetu sisi tunapofurahi, furaha yetu sisi tunaposikia ile furaha ya kimungu inatuingia. Kwanza kwa ile ile furaha unakutana tunaimba pamoja, tunasifu pamoja, tunacheza, tunafanana walevi. Kwa ile ile furaha deliverance inapita.
Yes.
Amen.
Kwa ile ile furaha uponyaji inapita.
Hallelujah.
Kwa ile ile furaha umasikini unakimbia.
Kabisa.
Kwa ile ile furaha familia zetu zinafunguliwa. Sasa wakunywa pombe wanapofurahi, kinini kinachopita kwa maisha yao?
Yeah. Hakuna kabisa.
Nini inapita kama maisha yao wakunywa pombe wanapofurahi? Ndio maana Roho Mtakatifu tunamhitaji awe mwombezi wetu usiku na mchana, kwa kutusaidia tena kukimbia zambi. Antoni, zambi ziko mbaya Zambi tatizo yao inaleta dharau.
Sana.
Sijui kama ulipokuwa kwenye zambi ulipata heshima ngapi?
Yani hakuna heshima kabisa. Yani watu wote walikuwa wananiona yani kama tu majani barabarani na wanapita.
Ulipoingia ndani yake Yesu.
Yani mnamo siku zilizopita hapa pana mtu ambaye ameniita akaniuliza kitu fulani hivi, yani akaniomba nimpe shauri, yani nikajisikia kabisa nimefarijika. Yani ndani ya Yesu unapata na heshima.
Ndio maana Biblia inasema utu wa kale umepita na yote imekuwa mapya.
na sasa ni mapya, Yes.
Kuna wakati mwingine mtu anakuwa anataka aombe, cha ndani kinamwambia utaombaje wewe? Ndio ile culpabilité.
Yes.
Kama mtu alianguka muzambi, zamiri yako nakwambia hakuna kitu utaomba. Kama we ni mtoto wa Mungu, narudia, unasema wazazi, nimeanguka, lazima niombewe rehema. Badala ya kuombewa rehema, tunafukuza ile pepo ya culpabilité. Baada ya kuombewa, unarudia kuhusiana moja na Mungu na maombi napata kibali.
kabisa,
Unakuta wakati mwingine sa unaanza omba, unakuwa nasikia nguvu fulani kuna kusukuma upandishe sauti. Wakati unataka shusha sauti, unasikia inaendelea yenyewe inapanda. Ile wakati ndio Roho anakuwa anatuombea.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Anatunyang'anya maneno hatujue kuitengeneza. Ni unakutana huko naombaka Baba katika jina la Yesu, na vitu viko vinabadilika. Unajiuliza mbona nimebadilika? Hata ulimi, masemi inabadilika. Nguvu za Mungu zikaingia mtu kwa maombi, hata kitu haujawahi kukisikia utakisikia.
Kabisa.
Utasikia ndani mnajaa furaha.
Yes.
Na ndio maana Paulo anasema hatulewi tena kwa mvinyo, lakini tunalewa kwa nyimbo na tenzi za rohoni.
Kabisa.
Haleluya.
Amen. Basi mpendwa mtazamaji wa kwangu, utagundua kabisa ya kuwa nilitamani sana yani niwe pembeni yako kimakusudi, yani furaha hii kabisa tuichangie pamoja, sababu nakumbusha ya kuwa kipindi Nguvu za Wokovu ni kipindi ambacho kinafunza yani waenda mbingu Yani kabisa ni kipindi ambacho ukishikilia tu ile wokovu, yani wokovu ambayo inabeba jina ya kipindi hiki, yani kabisa nao unaingia kwa safari za waenda mbingu.
kabisa.
Ila tuwasaidie kidogo wale ambao hawajakuwa kabisa ndani ya njia hii ya waenda mbingu, Hawajaingia kinaganaga.
hawajaingia kinaganaga.
Yani wokovu haiyakaa kabisa ndani mwao. Yani sababu kabisa utagundua kwa wengine Wanakuwa wakicheza na vitu vya mbingu, wanasema kuwa yani masaa 24 Mungu anakuwa hapo, yani masaa 24 Mungu anakuwa hapo akiwasikiliza. Sababu kabisa utagundua kuwa wengine wanakuwa wakimwomba Mungu vitu, ila wanasema ya kuwa Mungu ameniima sababu haijafika wakati. Yani tunaweza kusema ya kuwa yani hapo hapana vizuizi, yani Mungu haijafika, yani muda wa Bwana haujatimia.
Wakati watakuuliza vile, watakuwa ni Wakristo wameokoka wako kanisani, wala ni wapagani wako nje ya kanisa.
Unagundua wakati ambapo tumeanzisha hiki kipindi na vitu ambavyo tumeviongelea ndani ya hiki kipindi, yani nimegundua kuwa mtu anaweza kuwa kanisani lakini wokovu haijakaa ndani mwake, na ni moja miongoni mwa hivyo ambavyo vimefanya tuianzishe hiki kipindi, sababu ni kipindi ambacho kinafunza waenda mbingu. Sasa tuwaongelee watu wote, sababu wengine yani wanakuaga wakivifahamu ama wakisikia neno la Mungu vibaya, wanasema kuwa yani muda wa Bwana haujatimia, sababu ni donc muda wa Bwana haujatimia, ndio kwa maana hawajabarikiwa
Sikiliza nikwambie, kuna watu walikuja kanisani hawajaokoka, na wanakaa kanisani hawajaokoka, na wanakula meza ya Bwana hawajaokokaga, na wamebatizwa.
kabisa. Ndio.
Kuna tatizo walilolifanya wanalipa. Kuna vitu wanalipa. Unajua mtu anaweza fanya dhambi, Mungu atakurehemu, lakini utalipa.
Ila niseme hivi, kwa nini? Sababu wanasemaga kuwa Mungu yani Mungu si kama mtu. Yani mtu anaweza kukurehemu, mtu anaweza kukusamehe, ila hiyo chuki inabaki tu ndani ya moyo, ama mtu anaweza kukusamehe na chuki inatoka, lakini wakati tena ambapo atakuona hata njiani anakumbuka, yani mafikiri narudia kidogo nyuma, anakumbuka hivyo ambavyo vimemtendea na kasirani tena inaanza kuzuka ndani ya moyo. Ila wanasema kuwa Mungu yeye akishasamehe na anasamehe. Sasa kwa nini Mungu atakusamehe ila kuache kabisa hivyo ambavyo umevitenda, yani viendelee kabisa na kutesa?
Unajua mwanadamu anaweza kukusamehe na akikuona tena anazusha kasirani, lakini hana kabisa la maana sana wala la ajabu sana la kutenda. Yaani ananguruma kama simba inayokuwa na meno ya plastiki. Mungu yeye akikurehemu, Biblia inasema anatupa ndani ya bonde la kusahau, lakini ulichokifanya kinakupiga. Unalipa mwenyewe ulichokifanya. Nilikuambia hapo mwanzoni nikasema kama unapata maradhi kwa kuzurura kwako na unaokoka, Mungu anakurehemu na unaingia kanisani, magonjwa yanaisha.
Magonjwa yanabaki hapo hapo, yani unabaki kabisa unateseka.
Unabaki uko unafanya nini? Uko nalipa, lakini Mungu amekusamehe. Na ukakufa kwa ile wakati umeokoka, umetubu, utaenda mbinguni.
Yani pana swali ambalo linanijia, tuseme hivi, ni kama vile unajikuta ndani ya nchi fulani, yani tuseme ndani ya hiyo nchi wana masharti ili mtu aoe ndani ya hiyo nchi. Sasa wanasema pengine ya kuwa inabidi mtu akuwe ndani ya afya njema ndiye wampe mwanamke, yani ni masharti ya nchi, yani ni desturi za nchi. Sasa wakati ambapo wewe umepata ukimwi, wakati ambapo ulikuwa ndani ya dhambi, umeomba Mungu msamaha, Mungu kakusamehe, sasa unajikuta ndani ya hiyo nchi na unataka kuoa. Wakati ambapo utaomba Mungu, utaambia Mungu akubariki, na Mungu anaweza kukubariki, ila magonjwa hayo yani yanakufanya usipewe mwanamke. Yani hapo nini ambayo itakuwa tutasema hapo ni vizuizi, ama nini ambayo itafanya Mungu, yani sababu nilisema hapo mbeleni ya kuwa tunagundua na tunaamini ya kwamba umebarikiwa ni pale ambapo tunayaona. Sasa nini ambayo itatuonyesha kwamba maombi yako imesikilika?
Kama unagafilika kwa magonjwa ya ukimwi na bado hujaoa wala hujaolewa, inalingana na kila mtu. Kuna mwingine anasema ni magonjwa kama malaria, ni magonjwa kama unaweza gonjwa tension, na mwingine anaweza ambiliwa kwamba fulani ni mgonjwa na fulani ni mgonjwa, lakini anasema kwa sababu nimempenda nitaenda naye hivyo. Kuna mwingine anasema ataenda hivyo. Kama mwingine amekubali maongozi, unamwambia miongoni mwa watu uliotembea nao, kama unajua hesabu yao, chukua moja miongoni mwa hao mkaanze maisha. Unajua sasa kizuri cha Mungu ni nini? Hata umegonjwa vile na umetubu ukawa ndani yake Kristo, damu inatengenezwa Siku baada ya siku.
Amen.
Kabisa.
Na yale magonjwa yanafungwaga hivi. Hauwezi vumbulikana na watu kama we ni mgonjwa. Watakuwa tu na mahabari kwenye kichwa na kwenye mdomo yao kwamba fulani ni mgonjwa, lakini hautamkutaga hata siku moja na fanana ya magonjwa, kwa sababu damu ya Yesu imeingia, imeanza kumtengeneza.
Kabisa.
Na zaidi kama Mungu angali na malengo na huyo mtu. Na mengine napona kwa sababu Mungu ni wa miujiza.
Kabisa.
Zinapona sasa. Sasa kwa leo ukimwi umepata dawa. Umepata dawa wapi? Kanisani.
Yes.
Umepata dawa wapi? Kwa manabii na mitume.
Yes.
Umepata dawa kwa wachungaji. Yesu sasa amepatia madaktari wa kiroho huo uwezo wa kutoa hiyo virusi kwenye miili ya watu. Kama unaokoka cha kweli na unampenda Mungu cha kweli, lazima ikufie humo ndani.
Yaani mpendwa mtazamaji wa kwangu kabisa, ningelikushawishi.
Nafikiria najibia vizuri.
Yaani kabisa hapo uko free kabisa. Mpendwa mtazamaji wa kwangu, yani ningelikushawishi kabisa ujiunge.
Asante sana.
Yaani ningelikushawishi kabisa uketishe wokovu, sababu hizo zambi haziue tu mwili ila zinazofisha pia na roho. Yaani zambi zinakutenga na Mungu na pia zambi zinaua pia na mwili.
Kabisa.
Ila kabisa sababu muda wa kwangu unakuwa ukiyoyoma, niseme nini ambayo unaweza kutolea kwa wapendwa watazamaji wa kwetu kama vile shauri?
Kabisa. Wapendwa watazamaji, ni kuambia tu katika kitabu cha Timotheo wa kwanza.
Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza sura yake ni ya, nafikiria nilikupatia nayo. Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza, yani sura yake ni ya 20 mstari wa 24.
Ndio, nafikiria ni sura 5.
Sura 5. Yao. Timotheo wa kwanza sura 5 mstari wa 24.
Ndio. Soma basi.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Bible ya kwangu inaniambia hivi: dhambi za watu wengine ni dhahiri, zitangulia.
Soma vizuri.
Dhambi za watu wengine ni dhahiri, zitangulia kwenda hukumuni,
Ni dhahiri, zinawatangulia kwenda hukumuni.
wengine dhambi zao zawafuata.
Ndio maana nilikwambia dhambi zinafataga mtu.
Kabisa.
Kama kanisani tunaleta mtu ambaye amewahi kuua mtu na haja tubu, ile damu ya mauaji tambukia kanisa.
Kabisa.
Utamkutana ni mtu mwenyeko wa vurugo vurugo, hataki kukamatika, hataki kueleweka. Kama mchawi anaingia kanisani hajatubu na hajaacha uchawi, atambukiza kanisa, atambukiza familia, atambukiza ndoa za watu. Kwa sababu ya nini? Zambi zake zinamfuata. Unaelewa?
Ndio.
Zambi zake zinamfuata. Ndio maana watu wakiokoka lazima watubu. Nilikuambia hapa siku zilizopita, afadhali kukutana na mtu aliyetubu kuliko kukutanana na Mkristo.
Kabisa.
Amen.
Sababu Wakristo ni wapagani sana kanisani, lakini ukakutanana na Mkristo aliyetubu ama aliyetubu Mkristo. Naanza na nini? Aliyetubu Mkristo ni wa lazima sana.
Aliyetubu Mkristo.
Hata kuwa na lazima ya kupana sumu, hata semea wengine uongo, hata ua mtu, hata zini, sababu zamiri zinazokuwa ndani zitakwambia unafanya vibaya, hii njia si njia yako.
Yani kabisa, kabla hatujaingia kwa mtu mwingine, yani tufanye ka kitu kidogo, yani kaushawishi. Unaweza kushawishi nini wapendwa watazamaji wa kwangu?
Ninakushawishi mpendwa wangu mtazamaji, zambi zinaua na zambi zinatangulia mtu mpaka hukumuni.
Kabisa.
Unajua zikikutangulia hukumuni maana yake nini? Zinakutangulia azo zenyewe zinaenda kukuchonganisha.
Zinaenda kukuchonganisha.
Zinakuchonganisha, zinasema huyu mtu ninakuja naye.
Kumbe utahukumiwa kwanza wakati ambapo haujafikia hata hapo ambapo zimekuchonganisha.
Azo zinaenda kukustaki, zinasema ninamleta huku, njoo fasi yake hapa. Ninamleta hapa kwa sababu hakutaka kuacha ingawaje aliishi kanisani. Hakutaka kuniacha mimi ukahaba. Hakutaka kuacha wafumu, hakutaka kuacha kuua watu, hakutaka kuacha kuzini na waume za watu ama mabinti za watu ama waume wa watu ama wake wa watu. Lazima watu waambiliwe ukweli wapone.
Yaani kabisa hapo inaeleweka. Yaani tuna matumaini ya kuwa kabisa tunakuwa tukiwazungumzia watu ambao wana masikio ya kusikia na akili ya kutafakari, sababu ukiyashika haya, yani nawe kabisa hapo utakuwa ukijiunga na kundi ya waenda mbinguni. Basi tuseme hivi, ndugu George, hatujui nini ambayo imekufurahisha mnamo mada ya leo.
Kabisa.
Kwenye mada ya leo nimejisikia kutosheka kabisa. Nimetosheka. Mungu akubariki siku ya leo kabisa.
Mnamo kabisa tunakuwa ndani ya kipindi cha kushawishi watu. Yani unaweza kuwashawishi nini wapendwa watazamaji wa kwetu?
Ami ndeza shawishi wapenda watazamaji, surtout bajene, njo departement yenyewe minazoea sana. Bajene bakuye pamoja tuokoke na tufate Mungu Na mahitaji tajibiliwa na vitu tulikuwa tunakosa tutavipata, kwa sababu walituambia kama maombi ya mwenye dhambi ni kelele masikioni mwa Mungu.
Kelele sana.
Unajua wengine kabisa wanakuwa wakisema kuwa waseme mnamo lugha la Kimombo, il faut être du bon côté de l'histoire. Sasa wengine kabisa watatamani yani wakaribiane na wewe, tujue wanaweza kupata namna gani, sababu nakuwa nikiwakumbusha kuwa ni wewe ndio unakuwa mtu ambaye unapeleka kabisa maono kwenye Fire Ministries.
Unajua mimi niko tayari saa yote.
Ndio.
Kama wanataka kuokoka, unazo namba zangu na nafasi unaijua, utawaambia watukute hapa.
Kabisa. Ndio. Ndio mtazamaji wa kwangu, kwa wewe kabisa ambaye utataka kuwasiliana na sisi, pengine utataka kabisa kuyagundua wapi ambapo unaweza kupata television ya kwetu, tunakuwa kwenye namba zifuatazo: 0996587051, 0996587051.
Asante sana.
Nagundua kwa kabisa wengine hawana simu, wengine hawana TV, ila wanakuwa wakikopa za wajirani. Sasa kwako wewe nakuwa nikwambia hivi, kuja tu kwa Fire Ministries, utakuwa kabisa hapo ukitupata. Na Fire Ministries tunakuwa hapa mji mkuu wa Bukavu, jimboni mtaa wa Ibanda, unafika kidogo kwa Place de la Paix en face na Societe Kotecha, hapo kabisa utakuwa ukitupata bila tatizo yote. Ndugu George, hatujui nini kipya kwa vijana?
Kwa vijana tutakuwa tumeandaa mkutano, tutapana programu yayo prochainement, tutakamata mjini Bukavu yote kabisa.
Kabisa.
Tutaalika bajene bote ya Bukavu, ba garçon na bafille, bakuye baone nini Mungu atafanya. Tutapréciser date prochainement.
Vijana hatuna kabisa muda wa kulala, hatuna muda wa kubaki mdistraction. Yani hapo kabisa ndani ya safari hizo, yani kumekucha, kuna kuchilia, yani tunasonga mbele. Basi tuseme mtumishi wa Mungu Debora, tunashukuru tena kuona kabisa umetikia ndio kunamo kipindi chetu cha leo.
Nashukuru sana zaidi ya kawaida, sijui niseme nini.
Tuseme pia mtumishi wa Mungu George, shukrani kuona kabisa umetikia ndio mnamo kipindi chetu cha leo.
Amen, na pia na mimi nimeshukuru.
Shukrani za dhati ziwafikie eneo zote ambazo kabisa mlikuwa mkitutegea sikio, eneo zote kabisa ambazo mlikuwa mkitutazama. Ufundi ulikuwa ukishikiliwa naye Charles Bahiru, alisaidiwa pia na ndugu Delphin. Anthony Bafunyembaka Antonius alikuwa jina langu, nilikuwa kabisa mbele ya vibuyu hivi, nilikuwa nikikupeperushia mambo mazuri. Kwangu mimi sina la ziada, nazidi kuwatakia kila laheri na fanka kila mara tupumwapo, tuzidi kumshukuru Mungu. Bye bye.
Omba tena, jaribu tena, uende mbele, ipo siku mwanga wako utatokea. Omba tena, jaribu tena, usichoke, ipo siku mwanga wako utatokea. Omba tena, jaribu tena, uende mbele. Jitahidi tena kusogea ndugu yangu, haleluya. Ipo siku Mungu atagusa kinachokutesa. Haleluya. Songa tena mbele ndugu yangu, usichoke safarini, twende tena pamoja. Yes. Maombi ni silaha tena funguo, vita vyetu si vya mwili na damu, bali ni juu ya falme na mamlaka ya roho, nasi dhidi.